Kutoka nchini Pakistani kuna taarifa zinazosema kwamba mwanamume mmoja auawa kwa kupigwa na mawe kwa tuhuma za kuchoma Kurani tukufu. Habari hii kwa kina inasema kwamba mwanamume mmoja auawa kwa kupigwa na mawe tuhuma za kuchoma kurasa za Kurani nchini Pakistani. Tukio hilo ambalo limetafsiriwa kuwa ni kufuru limetokea wakati polisi wakiwa wanaangalia. Polisi wamesema kwamba zaidi ya watu 80 wamekamatwa wakihusishwa na mauaji hayo ya Jumamosi katika wilaya ya Khanewal mkoani Punjab. Mwanaume huyo alikuwa chini ya ulinzi wa polisi kabla ya umati wa watu kumteka nyara na kumpiga mawe hadi kufa na kisha mwili wake kuukabidhi kwa familia yake na akazikwa jana Jumapili Februari 13 mwaka 2022. Munawar Gujar, mkuu wa kituo cha polisi cha Tulamba ambapo kisa hicho kilitokea, amesema kwamba mwanaume huyo aliyechoma Kurani alikuwa na matatizo ya akili kwa zaidi ya miaka 15. Kwa zaidi ya miongo kadhaa nchini Pakistani kumekuwa kuna matukio kama haya kutokana na sheria iliyowekwa ya kukufuru, yani the blasphemy law, ambapo imepelekea matukio kama haya kujitokeza katika jamii na kuleta sintofahamu na uvunjifu wa amani. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia Nia Media. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Lakini pia endelea kufuatilia kurasa zetu nyingine kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram kwa jina la Nia Media TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Mchodo.